Habari za usiku huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika Hotmix habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu, nitakuletea habari za kitaifa. Belinda Semtande atakuja katika habari za biashara na uchumi, Samson Charles katika habari za michezo na burudani, bila kusahau leo ni siku ya Ijumaa ambapo kuna kuwepo na mjadala wa michezo na utaongozwa naye Juma Idi. Karibu sasa tukuhabarishe. Balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Dr. Lu Yong amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
坦桑尼亚一直是中国
John Pombe Magufuli na serikali yake kwa bajeti nzuri iliyowasilishwa jana bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Taarifa ya Ikulu inasomwa hapa studio na Miriam Makala.
一直是中国企业。
Mheshimiwa Dr. Lu Yongjin ametoa pongezi hizo leo Ikulu jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais Magufuli, ambapo amesema bajeti iliyowasilishwa imeakisi dhamira ya kuongeza kasi ya maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu na ujenzi wa viwanda. Ameongeza kuwa pamoja na kuwasilishwa kwa bajeti nzuri, uchumi wa Tanzania umeendelea kuwa imara na hivyo kuwavutia wadau wengi wa maendeleo wakiwemo Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF, ambao wamekuwa wakishirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo na yenye umuhimu mkubwa. Mheshimiwa Dr. Lu Yongjin amebainisha kuwa Tanzania ni mahali pa kipaumbele kwa uwekezaji kutoka China na kwamba serikali ya China itaendelea kuwashawishi wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania ili kuchangia maendeleo ya kiuchumi na kuzalisha ajira nyingi zaidi kwa Watanzania.
Kule mkoani Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imefanikiwa kuokoa shilingi bilioni 53.9 kutokana na uchunguzi wa operesheni mbalimbali zinazochukuliwa na zinazochunguzwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika mwaka 2016-2017. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na Hotmix, mtaalamu wa masuala ya uchumi na maendeleo nchini Dr. Abel Kinyondo amesema kwa mara ya
Na mtazamaji, sasa tukupe taarifa hii kwa undani zaidi. Taarifa hii ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Semina ya mtandao wa wabunge wa Afrika walio katika mapambano ya rushwa tawi la Tanzania, na amesema kuwa kiasi hicho cha fedha ni kikubwa mno ikilinganishwa ni shilingi bilioni 7.0 tu ambazo zikiokolewa katika mwaka 2015-2016. Akizungumzia hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika mapambano dhidi ya rushwa, Waziri Mkuu amesema serikali imeanza kupata mrejesho mzuri kwamba watumishi wa umma wanawajibika ipasavyo na vitendo vya rushwa vinaendelea kupungua.
Kutoka mwaka 2016-17 serikali imefanikiwa kuokoa fedha zaidi ya bilioni 53.9 ambazo zingeweza kupotea kutokana na uchunguzi na operesheni mbalimbali zilizochukuliwa na TAKUKURU zimeweza kutuletea takwimu hii, na bado mapambano yanaendelea na tunaamini tutaendelea kuokoa fedha nyingi zaidi. Hiki ni kiasi kikubwa sana cha fedha ikilinganishwa na shilingi bilioni 7 tu zilizookolewa kwenye mwaka wa 2015 2016. Kwa hiyo nadhani tumeenda mbali zaidi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ni nafasi yetu sasa kuhakikisha mapambano haya tunaimarisha kona zote nchini ili tuweze kupata mafanikio. Serikali kwa azima hii tuliyoiweka, hatuna mzaha katika hili. Tutapambana na tutachukua hatua kwa yeyote yule ambaye anashiriki kwenye rushwa. Hivyo tunaomba waheshimiwa wabunge muendelee kutuunga mkono katika mapambano haya. Twende kwa wananchi tukawatoe wito watuunge mkono kwenye mapambano yetu.
Kwa hapa jijini Dar es Salaam, mtaalamu wa masuala ya uchumi na mdau wa maendeleo nchini wameipongeza bajeti ya serikali ya mwaka 2017-2018 iliyowasilishwa jana bungeni mjini Dodoma ya shilingi za Tanzania trilioni 31.7. Oliver Nyeriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Akizungumza na Hotmix, mtaalamu wa masuala ya uchumi na maendeleo nchini Dr. Abel Kinyondo amesema kwa mara ya kwanza bajeti hiyo imekuja na mabadiliko ya kuisaidia jamii isiyo na uwezo na kupunguza kodi mbalimbali ikiwemo kodi ya ukilimo na usafirishaji wa mazao.
Kilio cha muda mrefu cha serikali kutambua Umuhimu wa sekta binafsi katika kuendesha gurudumu la nchi yetu naona kama kimeanza kujibiwa budget, lakini pia kile kilio kwamba huwezi ukaweka ongezeko la kodi katika mizigo ambayo inapitishwa kutoka bandarini kwenda nje. Hii itatuondolea mizigo na wateja wengi wanaokuja kutumia bandari zetu na ajira nyingi zitapotea. Nako hicho kilio kimesikiwa kwa maana ya kwamba imewekwa zero sasa. Lipo ambalo watu wengine wanalifurahia sana kwamba wameondoa road license kodi, lakini kitu cha kufurahisha sana, na nafikiri hilo ni jambo ambalo serikali imelifanya vizuri sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA, Bi Edda Sanga, amepongeza kitendo cha serikali kuwatambua wafanyabiashara wadogo almaarufu kama machinga.
Ambao walikuwa wanahangaika sana wanapata kutambuliwa na serikali, watapewa vitambulisho, alafu watapewa sehemu maalum ya kufanyia kazi. Bila shaka baadaye anachotaka kufanya mheshimiwa ni kwamba kwa level yao na wao wachangie katika kodi.
Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC imezindua mashindano ya kutafuta nembo mpya ya Afrika Mashariki kwa ngazi ya vyuo vikuu, shindano ambalo linajumuisha vyuo vyote vikuu vya Afrika Mashariki. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Uzinduzi huo umefanyika leo jijini Dar es Salaam na kuzinduliwa na kaimu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Ramadhani Muombwa Mwinyi, na kusema mchakato huo umezinduliwa baada ya nchi ya Sudani Kusini kujiunga rasmi na jumuiya hiyo ikiwa ni mwanachama wa sita, ambapo nembo hiyo itaweza kutumika pia pale nchi zingine zaidi zitakapohitaji kujiunga na jumuiya hiyo. Amezitaja baadhi ya nchi ambazo zimeomba wanachama wa jumuiya hiyo ni pamoja na nchi ya DRC Congo na Somalia.
Maendeleo ya dunia sasa hivi yanakwenda kwa uunganiko wa hizi tunaita regional block. Sasa regional block hii ya Afrika Mashariki inategemewa kuweza kuwa na ukubwa huo kwamba kutakuwa na nchi nyingine za ambazo nchi wanachama ambazo zitajiunga nasi. Ni jambo zuri, ni heri kwetu, ni fursa nzuri kiuchumi, ni fursa nzuri kwa maendeleo ya kijamii na kiutamaduni kwa ujumla. Sasa kwa kuzingatia hayo yote na kwa kuzingatia kasoro ambazo zimeonekana katika nembo iliyokuwepo pamoja na logo iliyokuwepo, imeonekana kwamba kuna haja ya kuweza kutoa fursa, na fursa hii imepangwa iwe ni kundi, kwa ajili ya kundi maalum, age group ambayo imeonekana kwamba inafaa kuweza kupewa fursa hii ni lenu nyinyi vijana.
Katika usalama barabarani, kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam kimesema zoezi la kukamata magari na pikipiki zenye makosa mbalimbali limeanza kuzaa matunda na kusaidia kupunguza ajali za barabarani. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishina msaidizi wa polisi ACP Awadhi Haji, wakati akitoa taarifa ya mwendelezo wa zoezi hilo ambalo limeanza wiki iliyopita kwa lengo la kupunguza ajali za barabarani, na kusema jeshi hilo limejipanga kuingia maeneo mbalimbali ambayo ni magumu kufikika kirahisi, kwa kuwa baadhi ya vyombo hivyo vya usafiri vimekuwa vikifanya shughuli zake hizo kwa vificho. Amesema kwa upande wa wale ambao tayari wamewakamata, wameanza kuwachukulia hatua za kisheria kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa sasa tunaendelea na kaguzi mbalimbali za vyombo vya moto, magari, pikipiki na vyombo vingine ambavyo vinatumia barabara. Lakini pia sasa hivi tuna operation kabambe hasa inayohusu mabodaboda. Kwa sababu makosa ya bodaboda yanaonekana ni kama tishio maisha ya watu, watu kupanda pikipiki bila kuvaa kofia ngumu, kubebwa mshikaki, kupita kwenye taa nyekundu. Na ndio maana hata katika vipaumbele alivyozungumza Afande Inspector Generali Afande Sirro ya swala la bodaboda amelisemea kwa nguvu zote kwamba atalisimamia na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kali sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndani ya jiji la Dar es Salaam tumeshaanza operation kali sana ya kushughulika na waendesha bodaboda kwa kuhusisha vikosi vyetu vyote vya mikoa yote mitatu ya kipolisi ya hapa kanda maalum. Kwa wale wote ambao tutawakuta na makosa hayo, tunawaandalia mashtaka kuwapeleka mahakamani. Hizi faini ambazo tumekuwa tukiandikia za shilingi 30,000 elfu ngapi, inaonekana kwamba bado zimekuwa hazisaidii sana.
Ni vema sasa tuwafikishe mahakamani, maana mahakama ina uwezo wa kuwafunga na kuwapeleka magerezani ili impact iweze kuonekana kwa jamii.
Asante kwa kuendelea kututazama. Na mtazamaji, sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Ulaji wa mlo usio kamili ni moja ya chanzo hatarishi cha maradhi kama ya moyo, saratani, kisukari pamoja na unene.
Je, wajua?
Huyu hapa Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Lukunda Materu. Mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Kasi ya mfumuko wa bei unaopimwa kwa mwezi umepungua na kufikia asilimia 6.1 mwezi Mei mwaka huu kutoka kiwango cha asilimia 6.4 iliyokuwa mwezi Aprili, huku sababu kuu iliyochangia kushuka kwa mfumuko huo ikitajwa kuwa ni kushuka kwa bidhaa za vyakula. Taarifa yake Jonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Mkurugenzi wa sensa na takwimu za kijamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Bwana Ephraim Kwesigabo amesema kiwango hicho kinaifanya Tanzania kwa nchi yenye kasi ya chini ya kupanda kwa bei za bidhaa na huduma ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Kwa Kenya kwa mwezi Mei umeongezeka hadi asilimia 11.7. Ni bahati mbaya wenzetu wameshaingia kwenye tarakimu mbili. Sisi bado tuko kwenye 6.1, angalau inaonyesha kushuka. Na wao walitoka asilimia 11.48 wakaingia 11.7. Kwa Uganda mfumuko wa bei wa mwezi Mei umeongezeka hadi asilimia 7.2 kutoka asilimia 6.8 mwezi Aprili. Sisi ni nchi kati ya hizo ambazo huwa kila mara tunarejea kwake, kidogo tumekuwa na nafuu kwamba sasa kasi ya kupanda imeanza kupungua.
Aidha, Bwana Kwesigabo amefanua kuwa hata kushuka kwa thamani ya shilingi katika manunuzi nako kumedhibitiwa, kwani shilingi 100 ya Tanzania hivi sasa inaweza kufanya manunuzi yenye thamani ya shilingi 91 na senti 53 ikilinganishwa na shilingi 91 na senti 71 ilivyokuwa mwezi April.
Shilingi yetu 100 sasa hivi imefikia shilingi 91 na senti 53 mwezi Mei, ikilinganishwa na ilivyokuwa mwezi uliopita ilikuwa 91 na senti 71 mwezi Aprili. Ndio sasa hivi uwezo wako wa kutoa mfukoni kuongezea pale ambapo kunapungukiwa imefikia 91 na senti 53. Kwa maana hiyo utahitaji shilingi ngapi? Kama sita, kama 8 na senti kidogo ili uweze kujazia kwenye shilingi uweze kununua bidhaa ambavyo ungenunua mwaka 2010 tulipoanza kutoa marejeo ya mfumuko wetu wa bei.
Shirikisho la wenye viwanda nchini CTI limeipongeza bajeti ya makadirio na mapato ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha kuwa ni nzuri na inayoakisi mipango ya kukuza ustawi wa viwanda kama msingi wa kuivusha Tanzania kuwa taifa la uchumi wa kati. Jonanje Samuel, taarifa yake inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Mwenyekiti wa CTI Dr. Samuel Nyantahe amesema uchambuzi uliofanywa na shirikisho hilo umebaini uwepo wa juhudi kubwa zinazofanywa na serikali katika kujaribu kupunguza kodi na ushuru ambao umekuwa kikwazo cha ukuaji wa viwanda.
Kwa ujumla, bajeti iliyosomwa kwa sehemu kubwa imeweza kuelekea kwenye kiu yetu kwa kuaddress au kuangalia utatuzi wa mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyapeleka serikalini, hasa yale ambayo yatasaidia uendelezaji wa viwanda. Nadhani kama mnavyojua hii awamu ya tano, nadhani nguvu kubwa ni kusaidia uchumi wa viwanda,
Aidha, Dr. Nyantahe ameitaka Wizara ya Fedha na Mipango kujitahidi kutoa fedha za maendeleo kwa wakati ili miradi ya maendeleo hususan ile inayohusu viwanda iweze kutekelezwa kwa kasi inayohitajika.
kuwa na juhudi kabisa za serikali za kutoa hizo hela, kwa sababu kama kwa mfano mwaka jana nadhani zilipatikana, nadhani ilikuwa ni 17% au less than 20% ya budget ambayo imekuwa ni ya maendeleo kwa mfano. Kwa hiyo in absolute terms ulikuta kwamba kwa kweli ni ndogo sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mwaka jana, ilikuwa ni kama 17% ya 40 ni ndogo sana.
Okay, lakini safari hii wanasema kwamba kilichowekwa watajaribu kikusanywa, watajaribu kiende kwenye maendeleo na watajaribu hicho kutengenezwa, na wanasimamia hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanasema ni vizuri ukaweka provision ndogo ambayo unajua utaifikia kuliko kuweka provision kubwa ambayo utakuja kushinda kuifikia.
Asante Njonanje Samuel kwa mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi, nikutakie tu mapumziko mema ya wiki, lakini kwa sasa hivi habari zinaendelea na kurudisha kwake Elkunda Mateo.
Asante sana Belinda Semtandi kwa habari hizo za biashara na uchumi. Kumbuka bado bei ya chakula inaendelea kupungua. Jana nimenunua unga shilingi 1800, mchele kuanzia 1800, 1600. Wakulima wa nyanya kule Iringa wanazidi kulalamika kwa sababu nyanya zimekuwa ni nyingi sana. Sasa hali inakuwa ni tofauti, lakini sokoni bei ya nyanya nayo pia imepungua. Tunaona kwamba mambo yanaendelea kubadilika na inakuwa vizuri sasa.
Okay, nitawashauri watu wa kule Iringa kwamba wakaushe ili tuwauzie tena baadaye kina Mateo kwa bei ya juu yenye thamani zaidi.
Sio kwa sababu tunaenda mwisho wa wiki, basi nenda kidogo sokoni ukaangalie bei, alafu dhani Jumatatu utakuja na mrejesho mzuri zaidi. Asante sana Belinda.
Asante, nashukuru.
Na mtazamaji, twende mapumziko sasa hivi. Tukirejea ni michezo na burudani, tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hotmix ya EATV katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Samson Charles. Kimsingi tu nianze kujuza kuhusiana na kesho usipitwe na michuano mikali ya Sprite B Ball Kings, na imefikia hatua ya mtoano ambapo timu 18 zitashindana katika uwanja wa Airwing Ukonga hapa jijini Dar es Salaam. Hiyo itaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hiyo ndo Sprite B Ball Kings ambayo moja kwa moja inarejesha heshima ya mpira wa kikapu hapa nyumbani Tanzania. Siku ya kesho, kumbuka ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Fika pale Airwing jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja tuingie katika taarifa zingine za michezo na burudani, ambapo kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Salum Mayanga amesema wameridhika na maandalizi yanayofanywa kwa ajili ya mchezo wa kuwania kufuzu fainali za AFCON dhidi ya Lesotho hapo kesho katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mwanamchezo wetu Fatma Rashid ametuandalia na kutusomea taarifa ifuatayo.
Kocha wa Taifa Stars Salum Mayanga amesema kikosi chake kipo imara kwa ajili ya kuhakikisha kinapambana na kupata ushindi katika mchezo wa nyumbani.
Kikubwa sisi tumefanya maandalizi kwa kiwango ambacho tumefanya, mimi binafsi na wenzangu imeturidhisha. Ni mategemeo yangu tutacheza kwa kujituma na kwa maarifa zaidi na kuona tunashinda mchezo ule. Nisizungumze zaidi kishabiki, nizungumze kiufundi. Kawaida ya mchezo wa mpira hakuna timu nyepesi. Timu zilizokuwa kwenye mashindano tunategemea zote ni timu bora, timu nzuri. Kwa upande wetu tumejiandaa kucheza na timu yoyote ambayo tunaamini ni nzuri.
Naye nahodha wa Stars Mbwana Ali Samatta amesema japo amejiunga na kambi kwa siku chache, lakini kila mchezaji yuko vizuri kwa ajili ya kuibuka na idadi kubwa ya magoli, huku akiongeza kuwa kundi lililopo sio gumu, hivyo watajitahidi ili waweze kupata kushinda.
Mashabiki mimi nafikiri tunategemea sapoti yao, na wao ndo watu ambao wanatupa nguvu zaidi tunapocheza nyumbani. Kama mnavyojua kwamba tumekuwa na matokeo mazuri tunapokuwa nyumbani, ni kwa sababu ya mashabiki wanaokuja kutuunga mkono. Mimi napenda kuambia kwamba waje kutuunga mkono na tunawategemea sana. Mimi nafikiri wamefanya mazoezi kwa takriban si chini ya siku 10 kwa mazoezi ya usiku. Inatosha kuwa wameshazoea.
Kamati ya Olimpiki nchini TOC imesema sapoti waliopatiwa chama cha mpira wa Magongo Thaya kuendelea na mafunzo ya mchezo huo mashuleni kutoka kwa Olympic Solidarity OS itasaidia kuweza kupata wachezaji wenye vipaji watakaoweza kuiwakilisha nchi katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Fatuma Rashid ametuandalia na kutusomea taarifa ifuatayo.
Katibu mkuu wa TOC Philbert Bayi amesema msaada wa fedha aliopata THA kutoka kwa OS utasaidia katika kuweza kukuza mchezo huo hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuweza kuzalisha walimu wengi zaidi katika mchezo huo.
Baada ya kuandaa michuano mbalimbali ya vijana kutoka shule mbalimbali Dar es Salaam, Tanga, chama cha mpira wa magongo iliona kuna haja ya kuandaa mpango wa kueneza na kutambulisha mpira wa magongo kwa wasichana na wavulana wa shule mbalimbali katika nchi kwa mikoa ya Tanzania. Na hii program yao inaenda maeneo mbalimbali sasa hivi, inakwenda Tanga, inakwenda Arusha, Moshi, Mara, Zanzibar, Lindi na Dar es Salaam finally kwenye siku ya kilele. Chini ya mpango huu wa mfumo wa maendeleo wa chama cha mpira wa magongo, THA inategemea kuongeza idadi ya washiriki na walimu wa michezo wa mpira wa magongo, na itatambulisha na kuandaa michuano mbalimbali kati ya shule na shule, na itaandaa vile vile mashindano ya umri mbalimbali.
Naye mwenyekiti wa THA Abraham Sykes amesema yupo kocha ambaye atasimamia programu ya mafunzo kwa walimu wa mchezo huo, huku akiongeza kuwa mara baada ya mafunzo walimu hao watapewa ratiba kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi walioko mashuleni.
Hii fedha tunafanya kwenye development ya hockey kuanzia kwenye shule za primary, Dar es Salaam, secondary na university colleges. Tulishafanya hapo awali, hapo nyuma, katika hii miaka miwili, mashindano Jakaya Kikwete Grounds ya competitions za shule za hapa Dar es Salaam za 6 aside, na tumefanya competitions za 11 aside.
Nataka nikupe kisa kimoja. Lionel Messi alikwenda nchi fulani ya Kiarabu, akatoa zawadi ya kiatu. Unajua mchezaji mkubwa kama yule kukupa viatu vyake ni jambo la heshima sana. Wewe unakabidhiwa njumu za Lionel Messi. Sasa kiatu Uarabuni yani ni kama tusi moja baya sana. Yani umempa mtu kanyagio, alisemwa vibaya mno.
Ya kubwa.
Anyways, ni masuala ya, lakini ni michezo, lakini ni masuala moja kwa moja.
Lazima michezo, inasema michezo, burudani na utamaduni na michezo.
Lakini utamaduni vile vile unazama ndani, au sio?
Naam.
Yep.
Asante sana Samson Chaza, lakini kesho sasa pale katika viwanja vya Airwing sasa Ukonga tunakutana katika mashindano haya ya Sprite B-Ball Kings ambapo timu yangu imetoka katika michuano ile imetoka, zimebaki hizi timu 18. Sijisikii vibaya kwa timu yangu kutoka, lakini tumejifunza mengi, nadhani yatatusaidia sana kuendelea zaidi katika mpira huu wa kikapu.
Kajifue kamandano.
Sasa Sprite B-Ball Kings inaleta heshima kubwa katika mpira wa kikapu hapa nchini, na hapo baadaye tutakuwa na Juma Idi katika mjadala huu wa siku hii ya leo.
Yep.
Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Kuna taarifa zaidi kuhusiana na wale waliochaguliwa kuingia kidato cha tano, lakini kuwa wapo wengine wanafunzi 2999 ambao hao hawajapata nafasi hizo. Kumbuka unaweza kupata zaidi katika tovuti hiyo, lakini pia unaweza kujadiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa facebook.com/eatv.tv. Tunavyoenda mapumziko, kumbuka kuwa heshima ni bora kuliko mali. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.